Voice of Jesus calling, who will go and work for me? Hello, hello, hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Lazaro Bernard, ni kijana nampenda Yesu, lakini pia ni mwimbaji kwa neema niliyojaliwa, kama ulivyokwisha kunisikia hapo mwanzo nikiimba wimbo Hark the Voice of Jesus is Calling. Sauti ya Yesu inakuita wewe kijana mwenzangu ambaye umepata neema ya kunisikia leo. Niko hapa katika kipindi chetu cha DOMY, yani the days of my youth, siku za ujana wangu. Na hizi ndizo siku za ujana wangu. Nimekuandalia mambo mazuri sana katika kipindi chetu cha leo cha siku za ujana wangu. Naamini utayafurahia, lakini pia yatakubadilisha na kukupeleka hatua fulani katika ujana wako. Kwa hiyo tarajia kuyapokea hayo siku ya leo. Natamani twende mapumziko kidogo, halafu tukirudi nitakwambia kile ambacho nimekuandalia. Baki hapo hapo.
Ndani yangu nimebeba.
Wewe ni mifupa mikavu umeipa nyama, inaishi kwa utukufu wako. Usingenihurumia Bwana, ingekuwaje? Usinge Wahehe Wasambaa, njoo, Wanyakyusa.
Tumerudi hewani na kipindi chetu kizuri, siku za ujana wangu ama DOMY. Kama nilivyokuahidi ya kwamba leo nimekuandalia kitu kizuri sana. Mimi niliye kijana mwenzako, naamini uko tayari sasa kukipokea ili kiweze kubadilisha maisha yako na kuinua imani yako na kubadili hata mwenendo wako. Basi ungana nami katika mada yetu ya leo ambayo inakuhusu wewe kijana. Mada yetu ya leo inakwenda kwa jina la nafasi ya Mungu katika maisha ya kijana. Nafasi ya Mungu katika maisha ya kijana. Pengine umeshawahi kutoa nafasi kwa watu mbalimbali katika maisha yako. Umewahi kutoa nafasi katika maeneo au manyanja mbalimbali katika maisha yako wewe kama kijana. Yawezekana kwa kupenda ama kwa kutokupenda au kwa kuongozwa na malengo fulani katika kutoa nafasi. Sisi ni vijana bwana, tunaweza tukawa tumetoa nafasi kwa mabinti au wanawake katika maisha yetu wawe karibu na sisi kwa lengo la kuhusiana nao katika maisha yetu. Tunaweza tukawa tumetoa nafasi katika elimu, kwamba tumeipa nafasi elimu tusome ili tuweze kufikia hatua fulani tukapata kazi. Tunaweza kuwa tumetoa nafasi katika masuala ya kiuchumi na kibiashara, kwamba tumejidhatiti na kutoa nafasi zetu huko ili tuweze kufanikiwa. Kwa tunakuwa tumeongozwa na malengo fulani. Lakini leo nina kitu kimoja tu kwa habari ya nafasi ya Mungu. Sizungumzii kwa habari ya nafasi ya biashara au nafasi ya pesa kwa kijana. Nazungumzia nafasi ya Mungu kwa kijana. Wewe ni kijana, Je, unaitambua nafasi ya Mungu katika maisha yako? Fuatana nami. Nataka ufahamu kwa kawaida tu kijana ni nani na Mungu ni nani, na tunawezaje kuipa au kumpa Mungu nafasi katika maisha. Nitakupa maana ya kijana katika namna mbili: kijana katika uso wa dunia na kijana mbele ya uso wa Mungu. Nikimaanisha kijana ulimwenguni anatambulika kama nani, ama duniani anatambulika kama nani, lakini pia kijana kiroho anatambulika kama nani. Nitaanza na maana ya kijana ulimwenguni au mbele ya uso wa dunia. Dunia inamtambua kijana ni mtu mwenye umri kati ya miaka 13 hadi miaka 30 na 35 mpaka 40 hapo. Inamtambua huyu ni kijana, anakuwa na nguvu ya maamuzi, anaongozwa na malengo fulani, anaelewa afanye nini ili afikie wapi. Kwa hiyo dunia inamtambua kijana katika namna ya kihistoria kwamba awe ana umri fulani, huyu ndiyo kijana. Lakini kibiblia ama kiroho, kijana ni mtu aliyeshinda au aliyehitimu hatua fulani katika maisha ya kiroho. Ndio maana hata ukisoma katika kile kitabu cha waraka wa Yohana anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Kwa hichi cheo au hii nafasi ambayo anatajwa huyu kijana ni kwa sababu ya anatambulishwa kwa sababu ameshinda jambo fulani, amemshinda Ibilisi, ametoka katika hatua ya kuitwa mtoto, mtu aliyekuwa hajui namna gani ya kumpendeza Mungu, namna gani ya kutembea katika njia za Mungu. Ametoka katika hiyo hatua, sasa anaitwa kijana kwa sababu amejua, amehitimu hatua ya kumpendeza Mungu, ya kumjua Mungu anataka nini ili aweze kutembea naye. Kwa hiyo sasa, kwa tofauti hiyo, kwa kifupi naweza kusema kijana katika uso wa dunia ni mtu anayeongozwa na vile vilivyomo duniani, tamaa, anaongozwa na pesa, anaongozwa na mali, anaongozwa na watu wanaowaona, anatamani kuwa kama mtu fulani, anatamani afanye kitu fulani, anatamani afanye vile vilivyoko duniani, ndio vinamuongoza kijana. Lakini kijana kwa habari ya kiroho ni mtu anayeongozwa na vile vya rohoni. Ni namna gani aweze kumpendeza Mungu, afanye nini ili aweze kumpendeza Mungu, apite njia gani ili aweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kijana ulioko hapo unanielewa na umeweza kutambua tofauti sasa, na unaelewa sasa tofauti iliyopo kati ya kijana kidunia na kijana kiroho. Tutakwenda kuona maandiko yanasemaje kuhusu huyu kijana. Natamani ufunue Biblia yako katika Timotheo wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 12. Neno la Mungu anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani, katika kusali. Maana yake nini sasa? Kijana ni mtu ambaye anakuwa anashuhudia, ni kielelezo kupitia matendo yake, kupitia mwenendo wake. Ili nini? Watu wasiweze kumdharau, Wakamlinganisha kama na vijana wengine ambao wanatazamwa kwa jicho la dunia au kwa uso wa dunia. Sasa twende moja kwa moja katika nafasi ya Mungu katika maisha ya kijana. Umemwelewa ama umeelewa kijana ni nani katika uso wa dunia na kijana ni nani katika uso wa Mungu. Sasa Mungu ni nani na ana nafasi gani kwa kijana? Mungu ni roho. Hatazamwi katika namna ya kidunia, hatazamwi katika namna tunavyowaona watu. Anatazamwa katika namna ya kiroho kupitia udhihirisho wa nguvu, udhihirisho wa matendo, udhihirisho wa tabia. Ule udhihirisho ndio unamwakilisha Mungu. Kwa hatumuoni Mungu kupitia sura fulani au taswira fulani. Tunamwona Mungu kupitia udhihirisho wa zile nguvu zake kwa kijana, udhihirisho wa ile tabia yake kwa kijana, udhihirisho wa ule mwenendo wake kwa kijana. Sasa je, nafasi yake ni ipi katika maisha ya kijana? Katika maisha yako wewe unaitambua nafasi ya Mungu katika maisha yako? Kwanza kabisa nataka ujue kwamba Mungu kwa kijana ni kiongozi. Maisha yako yote hayawezi kufika mahali fulani ulipokusudiwa pasipokuwa na Mungu. Kwa nafasi ya kwanza kabisa ambayo Mungu unatakiwa kumpa wewe kama kijana, mpe Mungu nafasi ya kwanza kama kiongozi wako katika maisha yako. Ndipo neno la Mungu linaposema katika Methali 16 mstari wa 3, anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Tuna vingi tunafanya, vijana wapo katika hatua, upo katika hatua ya kusoma, una shughuli nyingi ambazo unafanya. Inawezekana unafanya biashara, inawezekana unafanya shughuli yoyote, aidha unatoa elimu fulani kwa jamii ili uweze kufika mahali fulani. Lakini hayo yote huwezi pasipo kumpa Mungu nafasi ya kukuongoza. Kwa mwache Mungu akuongoze. Nakumbuka mimi bado ni kijana na ni kijana. Nilimpa Mungu ama nimempa Mungu nafasi ya kuniongoza. Nilipokuwa shule, niliweza hadi kujua matokeo yangu ya mitihani niliyofanya kabla sijayaona katika uso wa damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu nilimpa Mungu nafasi ya kuniongoza, kwamba Mungu wewe ndio kila kitu, chukua nafasi yako, niongoze, ninafanya mitihani sahihi, niongoze, nifanye vyema, nimesoma vya kusoma, lakini wewe ndo unajua kuniongoza, nifanyeje mtihani wangu ili niweze kufaulu vizuri. Inawezekana kijana umetaka kujiingiza ama kuingia kwenye mahusiano, lakini bado hujapata ule muongozo wa Mungu. Kabla hujaingia, mwambie Mungu, niongoze, nakupa nafasi yangu ya kwanza, wewe ndio kiongozi wangu, niongoze. Unajua aliye sahihi, maana wewe ndio muumbaji. Unampa Mungu nafasi ya kuongoza wewe. Kuna mambo mengi ambayo unataka kuyafanya, taka mwongozo wa Mungu. Lakini Mungu pia Kwa kijana ana nafasi kama mlinzi. Mungu kwa kijana ni mlinzi, mlinzi dhidi ya mashambulizi ya kila aina, dhidi ya vurugu za kila aina, lakini pia mlinzi dhidi ya dhambi. Katika hatua ulioko, uso wa dunia ama dunia inakutazama kijana kama mtu ambaye utatumia ile dunia au utatumia mali zilizoko ulimwenguni kufikia hatua fulani. Lakini Biblia inasema, je, hamjui kwamba kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kwa hiyo sasa, nini ufanye? Ni kumtaka huyu Mungu akuongoze wewe, akulinde wewe dhidi ya mambo yote ya duniani, ili uweze kuitumia dunia kama inavyopaswa au kama alivyokusudia Mungu, ili uweze kufikia malengo yako. Pasipo kumtumia Mungu kama mlinzi kwako, dunia itakuongoza wewe sasa. Dunia itakukandamiza na dhambi itakutawala, kwa sababu Mungu haujampa nafasi. Mpe nafasi Mungu kama mlinzi, kwamba Mungu, nafanya kazi hii. Mungu, mimi ni kijana, naenda kazini, nilinde. Mungu, mimi ni kijana, niko masomoni, nilinde dhidi ya dhambi, dhidi ya tamaa, maana hivi ndivyo vilivyoijaza dunia. Kwa hiyo unahitaji kujenga mahusiano na Mungu ukimtaka awe mlinzi kwako. Nikwambie ukweli, hakuna ambaye ataiweza kuishinda dunia kama hajaamua kuwa rafiki wa Mungu. Yaani kijana, huwezi kuishinda dunia kama hujaamua kuwa rafiki wa Mungu. Siri ya kuishinda dunia, siri ya kuishinda dhambi ni kuamua kuwa rafiki wa Mungu katika maisha yako yote. Tunajua rafiki ni mtu wa karibu, mtu unayemwambia habari zako, mtu ambaye ukiwa naye unajisikia kujiamini, mtu ambaye ukiwa naye unajisikia kumwambia habari zinazokuhusu wewe. Kwa sasa mpe Mungu nafasi hiyo, awe karibu na wewe, akulinde. Ndio maana hata mimi nilipokuwa shule nilimfanya Mungu kuwa mlinzi kwangu. Kulikuwa na mafuatilizi ya kiroho yanayonifuatilia, vita kijijini, hawataki nisome, nifanikiwe, niwapite wale waliotangulia. Maana waliotangulia hawakuweza kufanikiwa kwa sababu hawakumfanya Mungu kuwa mlinzi kwao. Lakini mimi nikamfanya Mungu kuwa mlinzi, nikamuomba Mungu. Ikafika wakati mpaka kule kijijini yale mapepo yanasema kwamba na yule aliyoko mjini yule anajifanya ameokoka, tutamshughulikia tu. Lakini hawakuweza mpaka leo. Nikatoboza, nikasoma, nikafaulu, nikafika chuo kikuu. Kiasi kwamba kwenye familia yetu hakuna aliyepita hiyo hatua. Kwa nini? Nilipokuwa shule nilimpa Mungu nafasi kama mlinzi. Nilijihudhurisha kwenye maombi, niliomba, nikasali, nikalitafakari neno. Lakini pia kupitia kumpa Mungu nafasi, niliweza kuwa na hofu ndani yangu. Nikalisoma neno la Mungu. Kuna andiko nilikutana nalo linasema, mtu yeyote asimkaribie jirani yake kwa lengo la kumfunua utupu wake. Anasema utupu wa jirani yako usifunue, utupu wa rafiki yako usifunue, utupu wa nani usifunue. Nilijifunza vile vitu kwamba okay, kwa sababu nilikuwa bado mdogo na ni kijana, nikasema kumbe natakiwa kuwa na nidhamu. Kwa hiyo hii ilinijengea nidhamu fulani ndani yangu na kunifanya nisiwe mtu wa kujiingiza kwenye dhambi ya uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu nilimjua Mungu anataka nini. Nilijinyenyekesha kwake.
kwamba yeye ndo mlinzi kwangu. Kwa hiyo nataka umtambue Mungu kama kiongozi kwako, nataka umtambue Mungu kama mlinzi kwako, nataka umtambue Mungu kama mtu ambaye anaweza kukushindia wewe dhidi ya dhambi. Anasema hivi, ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake kama sio kwa kutii kama lilivyo neno lake? Ni kwa jinsi gani unaweza kuisafisha njia yako? Ni kwa jinsi gani unaweza kushinda dhambi? Utawezaje kutii mtu usiyemfahamu? Utawezaje kumtii mtu usiyemjua? Lazima umjue, lazima ukubali kuwa karibu na yeye, kwamba wewe ndo mlinzi wangu, nimekubali maongozi yako. Lakini pia nafasi nyingine ya Mungu kwa kijana, Mungu ana nafasi ya kukuwezesha wewe kutimiza kusudi lako. Wewe una ndoto gani? Unataka kuwa pilot? Ha? Unataka kuwa engineer? Unataka kuwa mhasibu kama mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mhasibu? Unataka kuwa daktari? Ni Mungu peke yake anayo nafasi ya kuhakikisha hilo kusudi linatimia. Sikiliza, inawezekana baba yako akawa amekuahidi nafasi nzuri ya kwamba mwanangu, ukiwa daktari, mimi babako ni daktari, nitakupa nafasi kwenye ofisi yangu. Ukiwa injinia, mimi baba yako nina uwezo wa kukupa kazi. Kwa hiyo ukafikiri hivyo vikakumotivate wewe kuhakikisha unatimiza kusudi lako, lakini mwisho wa siku ukakutana na changamoto ambayo hata baba yako atashindwa kukusaidia wewe kusahau hayo au kuiacha hiyo changamoto na kufocus na ndoto yako. Hamjaona vijana wengi wanatamani kuwa na ndoto au kufikia malengo fulani, lakini inawezekana amekutana na kijana mwenzake akampa mimba, ile ndoto ikafa. Hii ni nguvu ya dhambi tu imemuingia, hakumpa Mungu nafasi ya kumsaidia kutimiza kusudi lake. Hamjaona vijana ambao walikuwa na ndoto za kuwa madaktari, za kuwa mainjinia, lakini ikatokea wazazi wamekufa, ndugu hawana msaada, na yeye anajikuta anakata tamaa, haendelei tena na shule, anaishia njiani na ndoto yake inakufa. Lakini kwa kijana ambaye amemtambua Mungu kama mtu wa kukamilisha kusudi lake, angesema Mungu, nakujua wewe ndo msaada wangu katika kutimiza kusudi langu. Haijalishi baba yangu amekufa, haijalishi mama yangu amekufa, haijalishi hakuna ndugu ambaye atanisaidia kukamilisha kusudi langu, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe, nainua mikono yangu, Mungu nisaidie. Wewe unajua kusudi langu, unajua ndoto yangu, natamani kuwa daktari, natamani kuwa mtu fulani, nisaidie. Na Mungu anaingilia kati, anafanya, kwa sababu kijana amemtambua Mungu kama mtu wa kukamilisha kusudi. Katika Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasemaje kuhusu kutimiza kusudi katika maisha yako wewe kama kijana? Anasema, maana mimi nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Siku zenu za mwisho, zile siku ambazo sasa unasema nimekuwa injinia, nimekuwa daktari, nimekuwa mhasibu, ndizo anazoziangalia Bwana. Anakuwazia mawazo yaliyo mema, anahakikisha unafikia lile kusudi. Kwa mpe Mungu nafasi ya mtu ambaye atakamilisha kusudi katika maisha yako. Naomba tuende mapumziko kidogo. Wakati unaendelea kulitafakari hili ya kwamba nawezaje kumpa Mungu nafasi ya kutimiza kusudi katika maisha yangu, alafu tukirudi Tutajuzana mengi zaidi kuhusu nafasi ya Mungu kwa maisha ya kijana.
Wa kutegemea ila wewe Bwana wangu, Mungu wa milele. Jina langu ni Brian Christopher Chorobi, ni mtazamaji mzuri wa Efatha TV, hususan kipindi cha Hello World. Na kusisitiza na wewe ndugu yangu usiache kuangalia kipindi cha Hello World hapa hapa Efatha TV kinachoanza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Karibu sana. Ni nani semeni akomboaye mwanadamu na kumshindia shetani.
Haleluya! Tumerudi tena na mada yetu hewani ni nafasi ya Mungu katika maisha ya kijana. Tumetambua Mungu ana nafasi kama kiongozi katika maisha ya kijana. Mungu ana nafasi kama mlinzi dhidi ya hatari zote na dhambi za duniani. Lakini pia tumetambua Mungu ana nafasi kama mkamilishaji wa kusudi la kijana katika maisha yake. Sasa tutakwenda kuona mifano kadhaa ya vijana. Vijana kama wewe, vijana kama mimi, ambao walimpa Mungu nafasi na hawakuwa watu wa kawaida. Unamkumbuka Yusufu? Yusufu alikuwa kijana na alikuwa na ndoto, alikuwa na malengo. Lakini kwa sababu alimpa Mungu nafasi, unajua nini alifanya? Unajua? Inawezekana ulishawahi kusikia ukajiuliza, imewezekaneje? Imewezekaneje huyu Yusufu kafanya hivi? Siri ni moja tu. Alimpa Mungu nafasi. Pasipo Mungu asingeweza. Ni ngumu mno. Lakini alimpa Mungu nafasi. Kwa habari ya Yusufu, Yusufu bwana alikataa kulala na mke wa Potifa, mke wa bosi wake. Yusufu alipewa ofa na mke wa Yusufu. Alipewa ofa na mke wa Potifa alale naye, kwa kuwa alikuwa mfanyakazi katika ile nyumba na alikuwa ni kijana mzuri sana. Lakini Yusufu alikuwa anaongozwa na Mungu. Alimpa Mungu nafasi kama kiongozi. Kwa Mungu alimwambia hicho kitu hapana, usifanye. Kwa sababu ya ndoto ulionayo usifanye. Yusufu akasema, nitamfanyiaje Bwana uovu mkuu namna hii? Labda nikusomee hili. Kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 39, sura 39 pale, kuanzia mstari wa 8 na kuendelea. Anasema, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui habari za kitu chochote kilicho kwangu nyumbani. Basi nawezaje kufanya ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Huyu ni Yusufu, anamwangalia Mungu wake kwamba ni kweli naweza kufanya, naweza kukubali hiyo ofa ya kulala na wewe, ya kuzini na wewe, lakini kwa sababu namjua Mungu wangu, sitaki kumkosea Mungu wangu, naomba hichi kitu kisifanyike. Ni kweli Bwana wangu ameniweka kuwa mlinzi na kuwa mwangalizi wa kila kitu hapa ndani. Ni kweli mimi ni house boy hapa ndani. Ni kweli mimi ni mzuri na kuvutia, lakini Mungu wangu hataki hiki kitu. Kwa akashinda. Na tunaona Yusufu baadaye akaja kuwa waziri mkuu.
Kwa nini? Alimfanya Mungu kuwa kiongozi, lakini alimfanya kuwa Mungu kama mtu ambaye atakamilisha maono yake, na Mungu akaja kukamilisha. Zingatia hilo. Lakini mfano mwingine ni wa kijana mwenzetu Daudi. Alikuwa mpiga kinubi na alikuwa mchunga kondoo huyu, naye alimpa Mungu nafasi. Unajua Daudi alifanya nini? Alifanya mambo makubwa kwa sababu alimpa Mungu nafasi ya kuwa mlinzi wake. Alimpa Mungu nafasi ya kuwa mlinzi wake dhidi ya hatari zote. Akiwa kijana mdogo tu aliweza kupigana na jitu kubwa linaitwa Goliati. Kwa nini? Alimpa Mungu nafasi ya kuwa mlinzi. Inawezekana wewe una changamoto nyingi unapitia, lakini kwa sababu hujampa Mungu nafasi ya kuwa mlinzi zinakushinda. Ukimpa Mungu nafasi ya kuwa mlinzi, chap kwa haraka, changamoto hiyo inaisha. Sikia Daudi alichokifanya. Ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 17:45 anasema hivi, ndipo Daudi akamwambia Mfilisti, wewe unakuja kwangu kwa upanga na kwa mkuki na kwa fumo, bali mimi naja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Naja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Hajasema nakuja kwako kwa sababu nina misuli mingi. Hakusema nakuja kwako kwa sababu ya kiki na kile. Alisema nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi, huyo unayemtukana. Kwa alimjua Mungu kama mlinzi anayeweza kumwepusha na hatari zote, kumshindia na hatari zote. Akaiendea ile changamoto, akaiendea ile shida kwa jina la Bwana wa majeshi. Sasa huwezi kuiendea changamoto na jina la Bwana wa majeshi kama hujakubali kumpokea huyo Bwana, hujakubali kumpa hiyo nafasi kwamba Mungu wewe ndio mlinzi wangu, Mungu wewe ndio kiongozi wangu, Mungu wewe ndio unaweza kutimiliza kusudi langu, wewe ndio unaweza kutimiliza ndoto yangu. Chukua nafasi. Ukimuita anaonekana. Lakini pia kuna kijana mwingine Otea. Ni nani? Huyu kijana mwingine anaitwa Danieli. Danieli alikuwa ni miongoni mwa vijana wenye hofu ya Mungu, waliompa Mungu nafasi kama mtu ambaye anaweza kutimiliza ndoto zao na kusudi lao katika maisha yao. Walikuwa vijana hawa, lakini miongoni mwao ni Danieli. Unajua Danieli alipompa Mungu nafasi nini kilitokea? Alipompa Mungu nafasi aliweza kuwa na cheo cha juu katika ule ufalme. Alipewa nafasi ya juu, cheo cha juu katika ufalme kuliko vijana wengine. Si kwa sababu alikuwa na akili sana. Wewe unaweza kusema unaweza, unasoma, una GPA kali, una division 1 kali, lakini nakwambia ukaishia kudharaulika, ukaishia kufanya kazi za kawaida, na wakati mwingine usipewe hata nafasi ya kazi, na wakati mwingine hata hizo kazi utakazopewa zikakuharibia maisha yako. Lakini ukimpenda Mungu, ukimpa Mungu nafasi, utashangaa unapata kazi nzuri, unafanya vizuri, unapandishwa cheo, na unakuwa na ustawi, unakuwa na amani, hujutii kufaulu. Hamjaona vijana wanafanya kazi, wamesoma, wamepata GPA nzuri, wamefaulu vizuri, wamepata kazi nzuri, wanaanza kuzitumia zile pesa, zinaharibu maisha yao. Unasikia kijana amekufa, amekufa na pressure, amekufa sijui na ugonjwa gani. Kumbe ni matokeo tu ya kutumia zile pesa pasipo hofu ya Mungu. Lakini muone huyu Daniel. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli 1 mstari wa 8, anasema lakini Danieli aliweka moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa mfalme. Danieli alisema kwamba sitajitia unajisi na chakula cha mfalme. Sasa kwa nini alifanya hivi? Ni kwa sababu alikuwa na hofu, anamjua huyu Mungu, anamjua huyu Bwana kuwa ni nani kwake. Kwa hiyo wewe lazima ukubali, lazima useme kwamba namkubali Mungu sasa. Halafu kupitia yeye ndo utaanza kuona miongozo yake. Atakuongoza, utaona njia zako zinaenda sawasawa. Utapata kazi na ile kazi haitakuendesha. Utasoma na utafaulu vizuri. Utaanzisha mahusiano na yatafika yalipokusudiwa. Hautaendeshwa na tamaa za dunia. Kwa nini? Umempa Mungu nafasi. Kwa hiyo, hiyo ni mifano michache tu ya watu ambao ama vijana ambao wamempa Mungu nafasi na hawakuwa watu wa kawaida. Yusufu alikuwa waziri mkuu, Daudi alikuwa mfalme, Danieli akapewa cheo kikubwa. Si zaidi yako sana wewe katika zama hizi za Kristo Yesu? Ukikubali kumpokea Kristo, ukikubali kumpa Yesu nafasi ya kwamba Yesu, ni kweli mimi ni msomi, ni kweli mimi niko kwenye mahusiano, ni kweli mimi nina kazi nzuri, lakini bila wewe inaweza hii kazi ikanipeleka kwenye uharibifu. Na hata kwa ambaye hauna hivyo vitu, Yesu awe msingi kwako, Yesu awe mlinzi kwako, utaona na utashuhudia ndoto zako zitakavyokamilika. Vijana tunasema chap kwa haraka. Atarudisha ile miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu. Kwa ni wito wangu leo kwako kijana, umkubali huyu Yesu, umpe nafasi kwenye maisha yako, utamuona. Mimi nimempa nafasi kwenye uchumi wangu. Nilipokuwa shule nimempa nafasi, nilisoma. Ndugu zangu hawakuwa na uwezo wa kunilipia ada, lakini kwa sababu nilimpa Mungu nafasi, niliweza kusoma na Mungu akainua watu wakalipa ada, nikasoma nikamaliza. Nimempa Mungu nafasi akanifanya kuwa mtumishi wake. Ndipo ukisoma kwenye ile Yeremia ile 1 mstari wa 6 mpaka wa 8, anasema hivi: ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakayekutuma, nawe utanena kila nitakayokuamuru. Usiogope kwa sababu yao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikukomboe, asema Bwana. Yeye ni mlinzi. Ukishakubali kuwa na yeye, atakuongoza, maana anayajua mawazo anayokuwazia. Hautafungamanishwa na umri. Usiseme ya kwamba mimi bado nina miaka kadhaa, subiri nifike miaka 30 au 40 ndo nitamtumikia Mungu, ndo nitamkubali huyu Yesu. Hapana, mkubali hivyo jinsi ulivyo na umri huo ulio nao. Amua kusema mimi kijana nataka kumtumikia Mungu. Mungu alivyomuumba Adamu hakusema kwamba nakuumba wewe Adamu uje uwe karibu na mimi baada ya miaka kadhaa. Hapana, on the spot Mungu anamuweka Adamu kuwa hai. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu umeanzia hapo hapo. Lakini kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili ni baada ya ile dhambi. Kwa sasa amua kusema mimi Mungu nakubali kuzaliwa mara ya pili, nakubali kuanzisha mahusiano na wewe ili wewe uwe na nafasi kwangu.
Uwe kiongozi kwangu, uwe mlinzi kwangu, unisaidie kutimiza ndoto zangu. Zaidi sana tuwe karibu mimi na wewe, maana dunia ina vurugu nyingi, dunia ina changamoto nyingi, lakini ukiamua kumpenda Mungu, kumpa Mungu nafasi, I say utaenjoy, utaenjoy, utafurahia sana. Ninayezungumza na wewe ni kijana, sio mzee wala sio mtoto. Ni kijana ambaye uso unanitazama kama kijana, uso wa dunia unanitazama kama kijana. Ni kijana ninayekuwa na bado sijafika katika kile kimo cha kuitwa mzee. Kwa hiyo naweza kuitumia nafasi hii kukuita wewe kijana ambaye hujampokea Kristo, ambaye hujampa Mungu nafasi, umpokee Kristo na umpe nafasi kwenye maisha yako. Lakini pia ambaye umempokea Kristo ila hujampa nafasi, ni rahisi sana kumpa Mungu masomo yako, kumpa Mungu biashara zako. Wakati unapokuwa kwenye masomo ndio unamwambia Mungu, nakupa masomo yangu, ongoza, ongoza. Lakini yule ambaye amempa Mungu moyo wake na kujiweka hapo kusema, Mungu, mimi nakuja kama kijana mzima mzima, kama ni uchumi wewe utaniongoza, kama ni masomo wewe utaniongoza, kama ni mahusiano wewe utaniongoza, ili zisije zikafika zile siku ambazo utasema najuta kwa nini niliuchezea ujana wangu. Kwa hiyo mkumbuke Muumba wako. Haya yote uyaelewe na kuyaweka moyoni mwako na kuyazingatia, kwamba unaweza kuwa vyote au yote, lakini bila kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako, wewe si lolote, si chochote mbele ya uso wa Mungu. Usifurahie uso wa dunia unavyokutazama kwamba wewe ni sister du sana, ni handsome sana. Furahia uso wa Mungu unavyokutazama kwamba wewe ni mnyenyekevu, mpole, mvumilivu, unajua kutenda mema, unajua kuwasamehe wengine, unajua kuwajali wengine, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani yako. Ikiwa uko tayari kuungana na mimi kijana mwenzio katika safari hii ya kuongozwa na Bwana usiku kucha na mchana na asubuhi, unaweza ukafuatisha sala hii ambayo ni uthibitisho na ukiri wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kiongozi katika ujana wako. Kwa kufanya hivi, weka mkono wako kifuani hapo ulipo na ufuatishe maneno hayo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni kijana na nimetambua ujana wangu bila kuwa na Yesu ni upotovu. Kwa hivyo nimekuja kwako na moyo wangu wote na kukubali leo na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kaa ndani yangu, badilisha njia zangu, badilisha mwenendo wangu, Nataka nikufurahishe sasa. Nataka nikupendeze sasa. Ondoa kila uchafu, ondoa kila dhambi na uharibifu ndani yangu na kupokea Bwana. Karibu, karibu, ingia moyoni mwangu. Amen. Hongera kwa sababu umeshampokea Bwana kuwa Mwokozi na kiongozi wako, na kufurahia sana, na nikuahidi tu utafurahia sana safari hii ya kuongozwa na Bwana kama kijana. Basi baada ya kufikia hapo, mimi sina mengi zaidi ya hayo. Naomba usiache kufuatilia vipindi vyetu vya Siku za Ujana Wangu vinavyoruka hewani kila Ijumaa. Hakikisha una tune TV yako, unaangalia Siku za Ujana Wangu, maana hapo kuna badiliko lako. Hongera sana kwa kuwa na mimi siku ya leo, kijana mwenzako Lazaro Bernard na mwimbaji wa Efatha Maskwaya. Nakupenda sana. Nikuache na wimbo huu ambao utaufurahia pia. He Baba, nikupe nini? He Baba, nakupa moyo wangu. Ye Baba, nikupe nini? Ye Baba, nakupa moyo wangu. Umeniinua, umegusa moyo wangu, umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Umeniinua, umegusa moyo wangu, umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi kijana, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bye.